Pita kijiji kimoja hapa kinaitwa hapa ni Simambwe, nikakuta afande wako kwenye mvua wanaloa huko wanafanya kazi. Nikapita niende kuwanunulia mwamvuli, niwape mwamvuli kidogo. Afande vipi?
Safi, heshima yako.
Safi, uko poa?
Kwema kabisa, pole na safari.
Ase, asante. Nimepita hapa mwanzo nikaona mvua inaonyeshea, nikasema niwaletee zawadi kidogo.
Tena bosi wangu.
Eh?
Zawadi ya sasa, tunakushukuru. Basi chukue na namba ya simu, wachache sana wanaojali hivi.
Nashukuru sana.
Asante sana. Afande. Habari za watu wakubwa?
Ya, sisi tumetoka Mbeya.
Ndio.
Nilivyoona hapa nikasema da, hawa jamaa wanapiga kazi. Nikasema ngoja niwanunulie zawadi kidogo.
Kutupa zawadi ya
Kwanza mbarikiwe sana.
Tunashukuru.
Umetujali bwana.
Tunashukuru.
Uchukue namba ya simu eh?
Na wao wachukue za kwetu.
Namba.
Nakushukuru sana bosi.
Umeona mnapiga kazi sana bwana.
Tunakushukuru.
Angekuwa mwingine hapa angekuwa shalala.
Sasa
Lakini na mvua hii mmekaa barabarani.
Kazi za watu baba. Nitaingiza kwenye WhatsApp.
Haya, Aingiza tu kwenye WhatsApp.
Nani jina basi? Haya.
God love.
Sawa, tunashukuru sana.
Asanteni sana.
Nashukuru sana bosi.
Ya.
Haya, kazi njema.
Unaweza ukageuza hapo? Bana, nimepita hapa kijiji hiki kinaitwa Simambwe, nimekuta afande trafiki wawili wamekaa barabarani, mvua inanyesha aisee, mvua kali,
Haya.
lakini wamestick bado barabarani, yani mpaka nikasema hebu ngoja basi, hata kama sintawapa hela, ngoja niwanunulie hata mwamvuli ili hata kesho watusaidie, kwa sababu ajali zimekuwa nyingi sana barabarani. Kwa hiyo hata wewe ambaye unatizama hii video, sio mimi tu, hata wewe ukiona kuna mtu anafanya kazi yake vizuri, una uwezo wa kufanya chochote, mbless bwana. Huwezi ukajua na familia kaiacha na ananyeshewa na mvua barabarani. Nilikuja nikapaki gari moja, nikanunua mwamvuli, nikasema ngoja nimpelekee au niwapelekee, walikuwa wawili. Kwa hiyo nimewanunulia wote miamvuli, kitu kidogo tu, wanashukuru na umekuwa unaadi kitu chochote kwenye maisha yao, kesho na kesho kutwa wanakukumbuka. Kwa hiyo hata wewe sio ukiona trafiki barabarani basi unahisi ni adui yako. No, sio adui yako, ni mtu ambaye anajali usalama wako, kwa sababu ukipata ajali mtu wa kwanza wa kupigiwa simu ni yeye. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunatembea barabarani tunatakiwa tuheshimu sana trafiki, kwa sababu ndio wanaolinda wanalinda nini pia niseme usalama wetu barabarani, yeah. Kwa sababu barabarani ukitekwa, wao si ndio wanatoa taarifa, yeah. Kwa hiyo hivyo kitu kidogo tu nimefanya hivi, sio kwa sababu ya nimefanya kwa ajili ya show love. Yeah, I'm done.